Corona. Esero Mafuru, bila shaka unanisikia, karibu sana utujuze kile ambacho kinaendelea hapo Ikulu ya Dar es Salaam. Mimi ni Halid Ganga na asante sana.
Kutoka studio zetu za Mikocheni jijini Dar es Salaam. Karibu mtazamaji wa TBC1. Na sasa tunakwenda kushuhudia ripoti kutoka kwa jopo la wataalamu iliyoundwa na Rais Samia Suluhu Hassan kuhusiana na tathmini ya ugonjwa wa corona hapa nchini Tanzania. Na tuwasikilize wataalamu wenyewe sasa.
Kuhusu yatokanayo na ripoti ya kamati maalum ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya kufanya tathmini ya ugonjwa wa COVID-19 nchini. Ndugu wanahabari, mtakumbuka kwamba kupitia hotuba ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aliyoitoa tarehe 6 Aprili 2021 wakati akiwaapisha viongozi mbalimbali Ikulu jijini Dar es Salaam kuhusu kuunda kamati ya kitaalam ya kufanya tathmini ya ugonjwa wa COVID-19 na baadaye msisitizo aliotoa tarehe 22 Aprili 2021 wakati akihutubia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania jijini Dodoma. Naomba kuwajulisha kuwa kamati hiyo imewasilisha ripoti yake kwa Mheshimiwa Rais leo tarehe 17 Mei 2021. Ndugu wanahabari, kamati ilifanyia kazi hadidu za rejea 12 zilizohusu maeneo mbalimbali ya mwenendo wa ugonjwa pamoja na afua za udhibiti wa COVID-19 ikiwemo chanjo hapa nchini, kikanda na kimataifa. Ndugu wanahabari, tangu kuingia kwa ugonjwa wa COVID-19 nchini mwezi Machi 2020, Tanzania imekumbwa na mawimbi mawili makubwa, na hivi sasa kutokana na mwenendo wa ugonjwa huo katika mataifa mengine duniani kuna tishio la kutokea kwa wimbi la tatu hapa nchini. Hata hivyo, kamati imebaini kuwa mwamko wa kudhibiti wimbi la kwanza ulikuwa mkubwa ukilinganishwa na wimbi la pili. Hivyo kamati imeshauri kuimarisha kasi kudhibiti tishio la wimbi la tatu. Ndugu wanahabari, baada ya uchambuzi wa kina, kamati imependekeza yafuatayo. Serikali ihuishe mipango ya dharura, yaani contingency and response plans, katika ngazi zote kwa ajili ya kukabiliana na majanga likiwemo janga la ugonjwa wa COVID-19. Pili, serikali itoe taarifa juu ya uwepo wa ugonjwa wa COVID-19 na ichukue hatua madhubuti kuimarisha hatua zote za afua za kinga, yaani interventions, katika ngazi zote ili kuepusha wimbi la tatu la ugonjwa huo. Tatu, wataalamu wa afya watimize wajibu wao kitaalamu kwa kuzingatia weledi, miko na maadili katika kuelimisha, kukinga na kutibu ugonjwa wa COVID-19 nchini. Nne, Tanzania ishiriki ipasavyo katika maamuzi na itekeleze maazimio ya kikanda na kimataifa iliyoridhia katika jumuiya za Afrika Mashariki, SADC, Umoja wa Nchi za Afrika na Shirika la Afya Duniani. Kuhusu chanjo dhidi ya COVID-19, A, kamati inashauri serikali kwa kutumia vyombo vyake iendelee na hatua kuelekea kuruhusu matumizi huru ya chanjo dhidi ya ugonjwa wa COVID-19 kwa kutumia chanjo zilizoorodheshwa na Shirika la Afya Duniani ili kuwapa fursa ya kinga wananchi wake, kwa kuwa kupitia uchambuzi wa kamati chanjo hizo zina ufanisi na usalama unaokubalika kisayansi. B, pamoja na mapendekezo haya, Kamati Huru ya Kitaifa ya Ushauri wa Chanjo, kwa kitaalamu inaitwa National Immunization Technical Advisory Group, na Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba, yaani TMDA, ziendelee kushirikishwa katika kutoa ushauri na kudhibiti chanjo hizo. Che, kipaumbele cha utoaji wa chanjo dhidi ya COVID-19 nchini kwa kuanzia Kiwe katika makundi yafuatayo kwa umuhimu. Moja, wahudumu wa vituo vya kutolea huduma za afya na watumishi walio katika mstari wa mbele wa utoaji wa huduma, yani frontline workers, mathalan watumishi wa sekta ya utalii, hoteli, mipakani, viongozi wa dini na mahujaji. Wazee na watu wazima kuanzia umri wa miaka 50, watu wazima wenye maradhi sugu mengine, yani comorbidities, mathalan kisukari, shinikizo la damu, maradhi ya mfumo wa upumuaji, magonjwa ya figo na kadhalika. Tatu, watumishi wa vyombo vya ulinzi na usalama na wasafiri wanaokwenda nje ya nchi. Nyingine ni kufanya uhamasishaji na maandalizi ya upokeaji, utunzaji, usafirishaji na utoaji wa chanjo, na wananchi wawe huru kuamua kuchanja au la. Serikali ratibu upatikanaji wa chanjo kwa watumishi wa taasisi za kimataifa walioko nchini. Serikali ya Tanzania ijiunge na COVAX Facility kwa kuwasilisha andiko la kupatiwa chanjo kwa kutumia fursa inayotolewa na Gavi. Gavi ni Global Alliance Vaccine Initiative. 7, serikali itumie fursa zilizopo wakati huu wa janga la COVID-19 kuanza mchakato wa uanzishaji wa viwanda vya kutengeneza chanjo. 8, serikali iimarishe huduma za uchunguzi kwa kuijengea uwezo maabara ya taifa ya jamii na maabara nyingine nchini ili kupanua wigo wa upimaji wa ugonjwa wa COVID-19. 9, serikali ijenge uwezo wa ndani wa utambuzi wa virusi anuai, kwa kitaalamu wanaita viral variants, vinavyosababisha ugonjwa wa COVID-19 na magonjwa mengine ya kuambukiza. 10, serikali itoe takwimu sahihi za ugonjwa wa COVID-19 kwa umma na Shirika la Afya Duniani ili wananchi wapate taarifa sahihi toka mamlaka za serikali na kuheshimu makubaliano na kanuni ambazo nchi iliridhia. 11, Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto ikamilishe mwongozo mpya wa matibabu ya ugonjwa wa COVID-19. Pendekezo la 12 ni kuwa serikali iendelee kuhakikisha kuwa matumizi ya tiba asili na tiba mbadala katika mfumo rasmi wa tiba za kisasa yanazingatia misingi ya kisayansi. 13, serikali iendelee kutoa fursa na kuwawezesha wanasayansi kufanya tafiti kwa kufuata miiko, maadili na taratibu zilizowekwa ili kuimarisha kinga, tiba, uchunguzi wa ugonjwa wa COVID-19 na athari zake katika jamii nchini. 14, serikali iendelee kuzingatia mazingira ya Kitanzania katika udhibiti wa ugonjwa wa COVID-19 katika kuamua kuweka au kutoweka shuruti ya kujifungia, yaani lockdown, na kuwa na ubunifu ili kuruhusu ukuaji wa uchumi na kuimarisha sekta zinazochangia katika uchumi. 15, Wizara yenye dhamana ya fedha na uchumi ifanye tathmini ya kina ya athari za janga la COVID-19 na kuweka mpango madhubuti wa haraka wa sasa, wa muda wa kati na wa muda mrefu unaotekelezeka ili kukuza uchumi nchini. 16, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar ziendelee kushirikiana ipasavyo katika hatua zote za kukabiliana na janga la COVID-19 pamoja na majanga mengineyo, ikiwemo utoaji wa nyaraka za kimataifa kama zile Travel Advisory Note. 17, Idara ya Maafa katika Ofisi ya Waziri Mkuu iendelee kutekeleza ipasavyo jukumu la uratibu na kutoa rasilimali husika wakati wa majanga ya kitaifa na kimataifa kama ugonjwa wa COVID-19 kwa kushirikisha ngazi na sekta zote. 18, Serikali ikamilishe malipo ya madeni ya watoa huduma na watumishi waliokuwa mstari wa mbele katika kukabiliana na ugonjwa wa COVID-19 ili kuongeza ari na tija ya udhibiti ya ugonjwa huo. 19, serikali iendelee kushirikisha wadau mbalimbali wakiwemo viongozi wa dini, wadau wa maendeleo, sekta binafsi na vyombo vya habari katika mapambano dhidi ya janga la ugonjwa wa COVID-19. Ndugu wanahabari, asanteni sana kwa kunisikiliza. Labda nijitambulishe, mimi ni mwenyekiti wa kamati maalum aliyounda Mheshimiwa Rais ya kufanya tathmini ya ugonjwa wa COVID-19 nchini. Naitwa Profesa Said Aboud kutoka Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili. Asante. Ningependa kuwapa fursa na wajumbe wenzangu pia wajitambulishe. Karibu, mkono wangu wa kushoto. Karibu. Yeah.
Mimi naitwa Adonis Bitegeko, ni mfamasia kutoka Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba TMDA.
Naitwa Daudi Msasi, ni mkurugenzi wa huduma za dawa na mfamasia mkuu wa serikali toka Wizara ya Afya.
Ninaitwa Profesa Muhammad Bakari Kambi kutoka Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili.
Naitwa Dr. Nyanda Elias Ntinginya, ni mtafiti Taasisi ya Utafiti wa Magonjwa ya Binadamu NIMR.
Ninaitwa Rodrick Kisenge, ni daktari wa watoto natoka MUHAS.
Ninaitwa Profesa Gerard Misinzo kutoka Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo.
Mimi naitwa Dr. Mabula Kisibi, natokea Hospitali ya Taifa Muhimbili.
Naitwa Dr. Ali Nyanga, ni meneja wa operation Wizara ya Afya.
Naitwa Dr. Dafrosa Lyimo, meneja mpango wa taifa wa chanjo Tanzania mstaafu.
Naitwa Ngwegwe Christopher Bulula, ninatoka Wizara ya Afya, ni meneja mpango wa taifa wa chanjo.
Profesa Gideon Kwesigabo kutoka Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili, idara ya epidemiolojia.
Jina langu ni Dr. Stella Bitanyi, ni mtendaji mkuu wa Wakala ya Maabara ya Veterinari Tanzania.
Dr. Leonard Subi, mkurugenzi wa huduma za kinga, Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto.
Ndugu wanahabari, asanteni sana.
Na mtazamaji wa TBC1, umetoka hapo kushuhudia uwasilishwaji wa ripoti ambayo tayari imeshawasilishwa kwa rais, ripoti ya kamati maalum juu ya tathmini ya ugonjwa wa corona na mapendekezo yao hayo takribani 20. Nikidodosa hapa kukumbushia, moja kati ya mapendekezo ni pamoja na serikali kutoa taarifa juu ya uwepo ugonjwa wa corona na ikigusia kwamba wimbi la tatu hili inaweza ikawa ni hatari zaidi, lakini serikali imependekezwa vile vile itoe takwimu sahihi katika mamlaka za afya za kimataifa, kuwepo na ufuatiliaji huo wa chanjo huru na wengi wakipewa vipaumbele watumishi kutoka katika idara mbalimbali ama taasisi mbalimbali ikiwemo ya utalii, watumishi wa afya hususan wale ambao wapo katika mstari wa mbele kutoa huduma za matibabu ya ugonjwa huu wa corona, lakini vile vile watumishi wa vyombo vya ulinzi, wasafiri, wazee pamoja na watu wenye magonjwa sugu. Lakini hatua za kujikinga zaidi ya ugonjwa wa corona pia imependekezwa katika ripoti hiyo, lakini matumizi ya tiba asili na tiba mbadala kwa kutumia mwongozo wa kisayansi pia imependekezwa kuendelea. Na serikali ya Jamhuri ya Tanzania kushirikiana na serikali ya visiwani Zanzibar kule kuendelea kushirikiana katika kukabiliana na ugonjwa wa corona. Lakini vile vile tume imependekeza kukamilishwa malipo kwa watumishi ambao wanatoa huduma hususan katika matibabu ya ugonjwa wa corona ili waendelee kupata ari zaidi na kupambana. Na mwenyekiti Wa tume hiyo alijitambulisha hapa Profesa Said Aboud na wataalamu wengine kutoka sekta hiyo ya Wizara ya Afya, wote wakiwa na sifa ya kutoka katika sekta ya afya. Hivyo ndivyo ambavyo ripoti hiyo ikiwasilishwa kwa rais, lakini sasa kuja kwenye macho na masikio ya Watanzania. Ndivyo ambavyo tulikuwa tukisubiri kama rais alivyokuwa akitoa maagizo juu ya kamati hiyo. Imeshatenda kazi yake. Sasa tukisubiri matamko ya serikali juu ya mapendekezo haya ambayo yamependekezwa. Muda si mrefu vile vile tutajiunga na Ikulu tena kushuhudia uapisho wa majaji wakiwemo majaji wakuu na majaji wa mahakama ya rufani, ambapo walikuwa takribani 7 walioteuliwa na rais hivi karibuni, na hapo wanaonekana kwenye picha wakijiandaa kusubiri tukio hilo la uapisho. Tunao majaji 7 wa mahakama rufani na 21 wa mahakama kuu. Nafikiri inaweza nikawa na muda hapa wa kupitia pitia kukumbusha taarifa ya rais ambayo imetolewa Mei 11 mwaka huu 2021 juu ya uteuzi huo, majaji wa mahakama rufani ambao wameteuliwa wakisubiri kuapishwa kufanya kazi yao hiyo rasmi ni pamoja na Patricia Sale Fikirini ambaye kabla ya uteuzi yeye alikuwa ni jaji mfawidhi division ya biashara Mahakama Kuu ya Tanzania, Dar es Salaam.